Sawa.
Amen.
Kuna dada amekuja hapa akasema ametoka Bomani, yuko wapi? Ameenda Matandale, mimi nakuita Bomani tu bado. Umeokoka dadangu? Yesu ni Bwana.
Ndio.
Unaamini kile kinatendeka hapa? Unaamini?
Ndio.
Sikiliza, kuna moja, mbili, tatu. Sijui kama ni mwaka una watoto wangapi?
Huyu ni mmoja lakini kuna wengine nilishika uzito alafu wale ujauzito zikatoka.
Wangapi? Wangapi?
Mbili.
Mbili. Haya, ngoja nikuulize. Nayajua mimi haya.
Ah.
Ama pengine muulize bila aliniambia huyo. Pengine angalia, uliniambia pengine. Sikilize, shida yako ni ndoa, sawa?
Ndio.
Usiniambie ndio kwa sababu ni ndio. Je, mimi nimesema shida yako ni ndoa kwa sababu una roho ya talaka juu yako. Sawa? Shida yako ni ndoa. Kitu ambacho kitakupeleka mbio sana ni ndoa. Naongea ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Ah?
Ni ukweli.
Amen. Amen.
Hujageuka, nageuka narudi mimi.
Amen.
Ni ukweli.
Ni ukweli.
Nisikilize, kuna kitu Mungu ananiambia nitangaze kwako. Sijui kama sehemu unang'ang'ania nini, lakini una biashara. Una biashara sasa hivi.
Ah ah.
Na unang'ang'ania kazi, kitu unachotamani ni kazi. Usettle na maisha.
Ndio.
Upate fedha, utulie.
Ndio.
Anaongea ukweli ama anaongea uongo?
Ni ukweli.
Kwa hivyo unakuona ni kama kuna biashara unataka. Naona kama biashara ukianza, sijui kama ni biashara gani. Ni sawa?
Sawa.
Ah?
Sawa.
Njoo, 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 njoo. Njoo. Njoo na mtoto wako tu, tusijali, njoo na mtoto wako. Njoo. Nataka tutembee sote, twende tu. Njoo. Twende mpaka pale afu tugeuke turudi. Unaona kama tunapotembea hivi ndivyo maisha yako yanavyobadilika. Hatua zako zinakuwa tofauti.
Amen. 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 Amen.
Nisikilize. Nisikilize kitu kimoja. Sijui kama ndivyo ama sivyo. Angalia, naona kuna watu watakuja watakushauri, watakwambia usafiri. Unapanga kusafiri ama uliambiwa usafiri ama unatamani kusafiri?
Nilikuwa napanga kusafiri.
Wapanga kusafiri sasa hivi, ushachukua tayari documents?
Bado.
Bado hujachukua, ndio unataka uanze sasa hivi.
Mm.
Na mume wako anasemaje?
Mume wangu hataki.
Na wewe unamuaje? Kwa sababu angalie, sababu kubwa itakayofanya na ndoa yako ikate ni kusafiri. Na kabla hujasafiri, na kama mume wako na wewe umeamua uende hivyo hivyo,
Bado mimi nilikuwa sijaamua sasa hivi. Bado namsikiliza mume wangu mpaka akubali ndio nisafiri.
ndio usafiri. Angalie huyu dada katika maisha yake na mume wake, sioni ufanisi juu ya maisha yao. Kwa sababu kuna vitu ambavyo mume wako unatakana uwe akifanya sahihi. Jambo la kwanza, mume wako sijui anafanya nini, lakini una nyota ndani yake. Ana uwezo wa kutengeneza mbao, vitu kama vitanda, viti. Alafu jambo la pili, nikiona anamiliki pikipiki. Ana kazi gani mume wako?
Anafanya kazi na taifa
Taifa nini?
ya kutengeneza unga.
Ya kutengeneza unga. Sasa nyota yake kubwa namuona akitengeneza kitu kama vitanda, sawa?
Mm.
Naona mashine kama ashawahi kutengeneza.
Bado.
Hajawahi kutengeneza vitu vya mbao.
Bado, lakini alikuwa anataka enda asomee.
Ende akasomee. Okay.
Amen.
Nasema naongea na nyota yake. Shida nyingi kama nikiwatabiria sauti zenu ziko chini. Mimi peke yangu ndo sauti yangu iko juu. Okay, kama shida ni microphone pay. Amen.
Amen.
Haya.
Amen.
Kwa hivyo alikuwa anataka ende akasomee kusafiri, kuchonga mbao, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo mimi bado sijakosa.
Ndio. Ndio.
Ninaongea ukweli. Sasa angalia ndoa yako
Ndio.
Amen.
itakaa moto sasa, kwa sababu shida ya ndoa yako si bwanako, sawa?
Amen.
Ndio.
Kuna vitu hapo katikati yenu. Na kile umenitajia kwamba nimekwambia naona watoto watatu, ukasema kwamba umezaa mmoja lakini wawili walifanya nini?
Walifariki.
Walifariki. Shida kubwa katika ndoa yako ni kwamba ukilala kuna vitu vinakutembelea kama mwanamume na watu wengine unawajua.
Ndio.
Amen.
Ni sawa? Alafu nakuona katika mdomo wako umeshikilia mtu ni mchawi. Unashuku mtu ni mchawi na ni mwanamume.
Sema, sema.
Amen.
Nisikilize sasa.
Kuishi na mume wangu vizuri
Uishi na mume wako vizuri.
Amen.
Hivyo tu.
Ndio.
Nipe mkono. Nenda kampe mke wangu pale mkono. Amani ya Mungu. Usalimie dada yuko wapi? Dada, mimi nayajuaje haya? Pengine tushawahi kukutana?
Hapana.
Tushawahi kuongea?
Hapana.
Ushawahi kutuma mtu aje aniambie?
Hapana.
Ushanitumia kwa message?
Hapana.
Najuaje kwamba ulikuwa na watoto watatu? Najuaje?
Ni Mungu ndo anakujulisha.
Amen.
Na ndani yako sijui uko kanisani uko vipi, lakini kuna huduma ndani yako. Una hudumu kwa kanisani?
Niko na huduma ya uimbaji.
Uko na huduma ya uimbaji?
Amen.
Angalia, nenda katumikie Mungu. Nisalimie hiyo kanisa. Ama ukiwasalimia watakasirika. Nisalimie hao kanisa. Tena angalia hii huduma uifanyie bidii na isimame, sawa? Ningekutabiria vyote alafu nisikwambie kwamba wewe ni mhuduma, ungeniambia mimi ni feki.